Jinsi iliyotumika kuvifanya vyote na wote kuwa wa kwako wewe peke yako, kwa kuwa vyote vilivyo vya kwako wewe peke yako ndivyo vitakavyokuwa au ndivyo vilivyo na wewe popote pale ulipo, pasipo kujalisha ni wapi. Ni mbinu gani hiyo? Usikose kufuatilia somo hili kutoka kwa ANDYGUNYU ninayezungumza kuhusu ngome ya maisha yako. Na iliyo ngome ya maisha yako ni vyote na wote walio wa kwako wewe mwenyewe. Ni vyote na wote walio wa kwako wewe peke yako. Baba huyo, mama huyo, mtoto huyo, taifa hilo, dunia hiyo, mbingu hiyo, kiongozi huyo, mfalme huyo, Mungu huyo, malaika huyo, marafiki hao, mke, mume huyo, kabila hilo, taifa hilo, kijiji hicho, fedha hizo, mali hizo, muujiza huo, uponyaji huo, mashamba, bahari, anga, nyota, sayari, yani vyote hivyo ndivyo vilivyo ngome ya maisha yako, kwa kuwa ngome ya maisha yako ndiyo lililo pumziko lako, ndiyo iliyo ngome ya pumziko lako. Ndio vyote hivyo ni vya kwako wewe peke yako. Uwepo wa vyote ni vya kwako wewe peke yako, pasipo kujalisha ni nini. Haijalishi katika familia hiyo mko wangapi, lakini mzazi huyo ni wa kwako wewe peke yako. Baba huyo ni wa kwako wewe peke yako. Mama huyo ni wa kwako wewe peke yako. Kaka huyo, dada huyo ni wa kwako wewe peke yako. Mtoto huyo ni wa kwako wewe peke yako. Taifa hilo ni la kwako wewe peke yako, pamoja na vyote vilivyo ndani yake ni vya kwako wewe peke yako. Mbingu hiyo, dini hiyo, dhehebu hilo, Mungu huyo ni wa kwako wewe peke yako. Haijalishi mko wangapi hapo, ila Mungu huyo ni wa kwako wewe peke yako. Wanyama, dhahabu, anga, bahari, samaki, fedha zote, utajiri wote, muujiza wote, malaika wote ni wa kwako wewe peke yako. Haijalishi unajiona mko wangapi, lakini vyote, uwepo wa vyote ni wa kwako wewe peke yako. Na ndio maana huo popote pale ulipo, pasipo kujalisha ni wapi, ni lazima uwe pamoja na wewe. Ukiwa maskini, Ni lazima utajiri uwe na wewe. Ni lazima mafanikio yawe na wewe. Ni lazima muujiza uwe na wewe. Ni lazima chochote yoyote kiwe na wewe. Ni lazima vyote viwe pamoja na wewe. Uwe ni mke, uwe ni mume, uwe ni yoyote yule, ni lazima vyote viwe pamoja na wewe. Ni lazima Mungu awe pamoja na wewe. Ni lazima malaika wote wawe pamoja na wewe. Kwa hiyo si shaka popote pale ulipo, kwa kuwa popote pale ulipo, vyote vilivyo vya kwako wewe peke yako vipo pamoja na wewe. Wote walio wa kwako wewe peke yako wapo pamoja na wewe. Mungu, mzazi, kabila, taifa, muujiza, mafanikio, fedha, mali, mtoto, marafiki, ndugu, uzao. Kwa neno moja, uwepo wa vyote upo pamoja na wewe. Imekuwaje vyote hivyo kuwa ni vya kwako peke yako? Mzazi huyo kuwa ni wa kwako peke yako. Katika taifa hilo mnajiona mko wengi, lakini imekuwaje taifa hilo kuwa ni la kwako wewe peke yako? Katika Mungu mnajiona mko wengi, lakini imekuwaje katika Mungu wewe kuwa peke yako? Katika kijiji hicho, katika ofisi hiyo, katika elimu hiyo, katika ujuzi huo, katika vyote hivyo, katika fedha hizo, mmejiona mko wengi, lakini imekuwaje fedha zote kuwa ni za kwako peke yako? Utajiri wote kuwa ni wa kwako peke yako. Uwepo wa vyote kuwa ni wa kwako peke yako. Imekuwaje? Hiyo ndiyo inaitwa kunayo mbinu au kuna namna iliyofanya vyote hivyo kuwa vya kwako peke yako na kukufanya popote pale ulipo, pasipo kujalisha uko wapi. Ukiwa mgonjwa, uponyaji kuwa na wewe, fedha kuwa na wewe, utajiri kuwa na wewe, mafanikio kuwa na wewe, kila kitu kuwa na wewe hapo ulipo, popote pale ulipo. Ukiwa masikini, ukiwa na madeni, ukiwa na ofisi, wateja kuwa na wewe, wateja wote kuwa na wewe, fedha zote kuwa na wewe, uwepo wa vyote kuwa na wewe popote pale ulipo katika biashara hiyo. Kunayo mbinu au namna iliyovifanya kuwa hivyo, na mbinu hiyo ni yale malengo ya kila kimoja kilichopo. Lengo la kila kimoja kilichopo ndiyo mbinu pekee iliyokufanya vyote hivyo kuwa vyako.
Wa vyote kwa kila kimoja kwa jinsi yake ndiyo iliyokufanya vyote hivyo kuwa vya kwako wewe peke yako, kwa kuwa wewe ndiye uliye lengo, wewe ndiye uliye lile lengo la kila kimoja kilichopo, ikimaanisha la vyote vilivyopo. Wewe ndiye lile lengo la uwepo wa vyote, na hiyo ndiyo sababu kuu iliyokufanya vyote vilivyopo, uwepo wa vyote kuwa vya kwako wewe peke yako. Wewe ni lile lengo la mzazi. Wewe ndiye lile lengo la mtoto. Wewe ndiye lile lengo la mume, mke, taifa, kijiji, kiongozi, bahari, ardhi, mvua, jua na kila kitu na vitu vyote vilivyopo. Na ndiyo sababu iliyofanya na ndiyo mbinu pekee iliyofanya vyote kuwa vyako wewe peke yako, kila kimoja kuwa cha kwako wewe peke yako. Ni lile lengo la mzazi, lengo la baba, lengo la mtoto, lengo la taifa, lengo la kijiji, lengo la majirani, lengo la kazi, lengo la biashara, lengo la vyote au uwepo wa vyote pekee ndio lililofanya vyote hivyo, uwepo wa vyote kuwa vya kwako wewe peke yako, katika jinsi na jina hilo. Lengo la mzazi ndio lililokufanya mzazi akawa wa kwako wewe peke yako katika jinsi hiyo ya hapo popote pale ulipo uliye mtoto. Ndiyo, mko watoto wengi, lakini lengo la mzazi la wewe kuwa hapo, la wewe kuwepo, ndio lililofanya mzazi huyo kuwa wa kwako peke yako. Ndio lililofanya mtoto huyo, mume huyo, mke huyo, kijiji hicho kuwa cha kwako wewe peke yako, kwa kuwa wewe ndiye uliye lile lengo la taifa, kijiji, Mungu, malaika, dunia, ardhi, anga, wanyama, mvua, jua, wadudu, uwepo.
Wewe ndiye lile lengo lao. Ndio maana popote pale ulipo, kila kitu kinakuita sawasawa na jinsi chenyewe kilivyo, ikimaanisha kila kitu kinakuita sawasawa na lengo lake, kwa kuwa wewe ndio lengo la hicho. Hata wadudu kwako wewe kuna jina wanakuita. Sio vyote vinakuita mtu. Yupo aliyekuita mtu kwa kuwa ndio lengo lake. Wewe ndio lengo la yeye kukuita mtu. Lakini wadudu wana majina wanayokuita. Anga lina jina linalokuita. Mzazi kuna jina anakuita. Mume kuna jina anakuita. Kwa kila kitu kuna jina linakuita wewe. Na jina ambalo unaitwa ndio lengo la kila kimoja, na hilo lengo ndio linalofanya hilo jina unaloitwa ndio lengo, na hilo lengo ndio lililofanya kila kitu vyote kuwa vya kwako wewe peke yako. Lakini kunalo lengo kuu. Lengo kuu la vyote kuwa vya kwako wewe peke yako. Lengo la vitu vyote kuu ni pumziko. Narudia hapa. Lengo la vitu vyote ni pumziko. Ndio lililo lengo kuu la vyote. Haijalishi unaitwa nani, lakini lengo kuu la jina lolote la vyote ni pumziko, yani starehesho. Mzazi kukuzaa, baba kukuzaa, kukusomesha na mambo yote yaliyopo kwa kila kimoja kwako wewe. Lengo kuu kwa chochote kile kwako wewe ni pumziko, ikimaanisha kwamba popote pale ulipo wewe ni pumziko la uwepo la vyote, uwepo wa vyote, kwa kuwa ndio uliye lengo kuu la vyote, na ndiyo sababu kuu inayofanya vyote kuwa vya kwako wewe peke yako. Ni hilo lengo. Haijalishi mambo yote yatazunguka kwenda wapi, lakini lengo kuu ni pumziko.
Kwamba popote pale ulipo, haijalishi uko wapi, katika jinsi na jina lolote, wewe ni pumziko la kila kimoja kilichopo, la vyote vilivyopo, kwa kuwa wewe ndiye uliye lengo la vyote, na hiyo ndiyo sababu ya vyote na wote kuwa wa kwako wewe peke yako. Kwa hiyo nimalize kwa kusema hivi: mbinu iliyosababisha, iliyovifanya vyote au uwepo wa vyote pasipo kujalisha ni nini, kuwa ni vya kwako peke yako, kuwa ni wa kwako peke yako, ni lengo la kila kimoja, ni lengo la vyote, na hilo lengo la vyote ndio wewe. Na jina la lengo la vyote ni pumziko. Haijalishi utaitwa mtoto, lengo la kuwa mtoto ni pumziko, furaha, starehesho, raha. Na kukufanya popote pale ulipo, vyote vimekuwa ni vyako kwa sababu ya malengo yao. Malengo yao, malengo ya vyote ndiyo yaliyokufanya vyote hivyo viwe ni vya kwako peke yako. Na lengo kuu la vyote ni pumziko, na kukufanya wewe hapo kuwa ni pumziko la vyote. Na kwa jinsi hiyo ndivyo ilivyokuwa hivi kwamba na iliyo ngome ya wewe uliye pumziko la vyote hivyo ni uwepo wa vyote. Na iliyo ngome ya maisha yako wewe uliye pumziko la vyote, pasipo kujalisha unaitwa nani, ni uwepo wa vyote. Ni mzazi, ni kabila, ni taifa, ni jirani, ni huyo, ni fedha, ni mali, ni uwepo wa vyote pasipo kutoa chochote. Ndicho kilicho, ndiye aliye ngome ya maisha yako popote pale ulipo. Na hao walio wa kwako wewe peke yako, vyote hivyo vilivyo vya kwako wewe peke yako ndivyo vilivyo pamoja na wewe popote pale ulipo. Na ndio maana ninakwambia popote pale ulipo, haijalishi wewe ni nani, wewe mtoto, mzazi yuko pamoja na wewe, wewe maskini, utajiri utakuwa pamoja na wewe. Popote pale ulipo, vyote vipo pamoja na wewe, usijali popote pale ulipo, kwa kuwa wewe popote pale ulipo ndiye uliye lengo la vyote, ikimaanisha ndiye pumziko la vyote. Na vyote hivyo kuanzia sasa vimekuwa ngao ya maisha yako, ngome ya maisha yako, na popote pale ulipo vipo kukaa pamoja Na wewe. Nimalizie kwa kusema kwamba na walio ngome.